Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuelekea katika msimu mpya wa mashindano wa mwaka 2025 2026, ambapo tunashuhudia kwa sasa Yanga Sports Club wapo katika hekaheka za usajili na tunashuhudia tayari kuna wachezaji ambao wameweza kupewa mikono ya kwaheri na wengine tayari wameshaanza kutangazwa kama wachezaji wapya ndani ya kikosi cha Yanga na wengine wakitarajiwa kutangazwa hivi karibuni. Kwa hiyo siku ya leo tutakwenda kuziangaza zile mbivu na mbichi kwa wale wachezaji ambao wamesalia kutangazwa ambao wamekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka Yanga Sports Club. Kwanza ikumbukwe klabu ya soka Yanga Sports Club inayokwenda msimu ujao ni Yanga mpya ambayo itakuwa chini ya kocha mpya Romain Folz kutokea katika nchi ya Ufaransa, ambapo kocha huyu anakwenda kuchukua mikoba ya kocha Miloud Hamdi ambaye ameondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club na kujiunga na klabu ya soka ya Al Masry ya nchini Misri. Kwa hiyo Yanga wamefanya usajili kutokana na mapendekezo ya kocha Romain Folz kutokea katika nchi ya Ufaransa. Bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga, unaamini klabu ya soka Yanga itakwenda kufanya vizuri kuelekea katika msimu ujao? Like video yetu, alafu sasa twende kwenye comment section katuambie wewe ni mshabiki unaishabikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club ukiwa maeneo gani, na je, Yanga ijayo unaiona ni Yanga ya aina gani? Sasa twende kazi. Tukienda kuanzia kwa upande wa mchezaji mzawa, yani katika ile eneo la upande wa wachezaji wazawa, nyota wa kwanza ambaye Yanga wamemtambulisha ni Offen Chikola. Offen Chikola ni wenge msumbufu kweli kweli, mchezaji mwenye uwezo wa kucheza namba 7. Msimu uliomalizika alikuwa na kiwango bora sana katika klabu ya soka Tabora United. Kwa hiyo Yanga wakaamua kutupa nyavu na kuweza kumsajili Offen Chikola. Nyota mwingine ambaye Yanga wamemsajili ni Abubakar Nizar. Huyu ni beki wa katikati kutokea JKU ya pale visiwani Zanzibar, ambapo beki huyu tunaona amekupita vile vile katika academic ya Azam Football Club, na beki huyu tunaona kwa upande mwingine ana uwezo vile vile wa kucheza fullback namba 3. Kwa hiyo Abubakar Nizar ni beki halali kutokea JKU ya pale visiwani Zanzibar ndani ya klabu ya soka Yanga. Nyota mwingine ambaye Yanga wamemsajili usajili wa moja kwa moja ni Israel Patrick Mwenda. Huyu ni beki wa eneo la fullback namba 2, alikuwa kwa mkopo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga akitokea katika klabu ya soka ya Singida Black Stars. Hatimaye Yanga wamempa mkataba wa miaka miwili Israel Mwenda. Kwa hiyo Mwenda haondoki popote, ataendelea kusalia katika mitaa ya Jangwani. Nyota mwingine ambaye ni mzawa Yanga Sports Club wamemsikamisha usajili wake ni Abubakar Nasr Mohamed, kiungo kutokea katika klabu ya soka Mlandege ya pale visiwani Zanzibar. Kiungo huyu ni fundi kweli kweli, ananyumbulika. Kwa hiyo Yanga wameamua kumchukua aje Jangwani kuja kupiga show za kijangwani. Lakini nyota mwingine ambaye Yanga wamemsajili ni fullback ya kushoto kutokea katika klabu ya soka ya Simba. Hapa tukienda kumwongelea Mohamed Hussein Tshabalala. Mohamed Hussein amemaliza mkataba wake na klabu ya soka ya Simba, kwa hiyo ameondoka kama mchezaji huru na Yanga Sports Club walimwekea ofa kubwa. Kwa hiyo ndio hivyo, Yanga wameamua kumsajili Mohamed Hussein Tshabalala akasaidiane na Shadrack Isaka Boka, na niombana kuna uwezekano mkubwa Nixon Clement Kibabage akapiga unyoya ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini Yanga bado wanapambana kuhakikisha kwamba wanaipata saini ya kiungo fundi kutokea visiwani Zanzibar. Hapa tukienda kumuongelea Faisal Salum maarufu kwa jina la Feitoto, mchezaji anayecheza katika klabu ya soka ya Azam Football Club. Kuondoka kwa Aziz Ki, Yanga wanaona option sahihi ni Feitoto, lakini bado wanakumbana na vita kutokea katika klabu ya soka ya Simba Sports Club, na nyota huyu inaonekana kama anataka kuichezea Simba, lakini kama Simba wakimwacha basi kuna uwezekano mkubwa akarejea Jangwani kwa sababu ana uhusiano vizuri na viongozi wa klabu ya soka ya Yanga kwa sasa. Kwa hiyo ndio orodha ya wachezaji wazawa, ambapo kuna wengine wamekamilisha usajili, wengine wakiwa wanahusishwa, wengine wakiwa katika hatua za mwisho kumalizia usajili wao wa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club.